Naam, tunaweza kusema NATO ni wamemtelekeza Volodymyr Zelensky ama wamemgeuka Volodymyr Zelensky. Hii ni kutokana na kauli ya rais wa Czech, Republic of Czech, ambaye ni Mr. Pavel, baada ya kutoa kauli yake ambayo kauli hii ina ukweli sana ndani yake, kwamba mahali walipofika sasa hivi Ukraine hawezi tena kurudisha majimbo ambayo yamekwisha kupotea na hawezi kukompiti na Urusi. Juzi mnakumbuka Volodymyr Zelensky alikuwa analalamika kuwa kuna mamluki kutokea Afrika na mamluki wengine kutokea China ambao wako pale Ukraine wakisaidia Urusi kupigana vita. Sasa unalalamika vya nini? Kwani wewe hauna mamluki? Si una makundi ya kigaidi huku Afrika ambayo ndio unayoyatumia kama unafikiria ni kumuumiza Mrusi wakati unakuja kutuumiza sisi wa Afrika. Mnakumbuka kundi la kigaidi ambalo linajulikana kama Tuareg Group ambalo liko pale Mali pale, likafanya ambushing moja hatari sana, likaua askari wa Mali pamoja na wale Wagner, askari wa Wagner likawaua pale. Alafu hiyo wakasema ni kama kumlipa kisasi Urusi kwa sababu Mali ni mshirika wa Urusi. Sasa si uchukue hao magaidi wapeleke huko waende wakapambane. Unalalamika kitu gani? Afrika kumsaidia Putin au mamluki kutokea Afrika kama wanapigana upande wa Urusi? Kwani wapi pameandikwa wasipigane upande wa Urusi? Umeona, ndio huyu Zelensky alikuwa anaomba Afrika imsaidie kwa sababu amezidiwa, lakini Waafrika wamekuwa na akili kichwani. Hakuja tukusaidia alafu uje utuchinje. Ukishirikiana na mchinja mbwa, mwisho wa siku atakuja kukugeuka na wewe mwenyewe pia. Sasa Waafrika wamejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo okay, tuachane na hilo. Lakini nilichokuwa nataka kukiongea ni kuwa unaona sasa huyu Rais Pavel ambaye ni rais wa Jamhuri ya Watu wa Czech amesema kuwa mahali ilipofikia au vita vilipofikia inabidi Zelensky alinde kile alichonacho na alinde amani ya watu wake, kwa sababu kwa mashambulizi mfululu au mfululizo haya ambayo Putin anaendelea kushambulia, matokeo yake hata hiyo Ukraine yote itapotea. Ndicho alichokiongea huyu rais ambaye ni taifa lake ni memba wa NATO. NATO ambao wamekuwepo pale kumsaidia Zelensky, ila muziki waliouona pale ni muziki sio wa kawaida. Alafu kumbuka NATO eti wanaongea propaganda kuwa unajua hizi silaha pamoja na hii support tuliyompa Zelensky hiyo ni 1% tu. Lakini bado tuko vizuri, tuko fiti kalikiti imara kama chuma cha Mjerumani, huku tuko tuna 99% ziko vizuri. Kama mngekuwa na 99% uchumi ungeyumba kweli huko kwenu Ulaya. Kona gundua vita ni propaganda. Na kwa bahati mbaya sana Urusi yeye hayuko kwenye propaganda. Urusi yeye yuko anatembeza jaramba, sio propaganda, hapana. Kwa hiyo ndicho hicho wanachokiongea, lakini ukweli ni kuwa wamepunyuliwa sana. Ukweli ni kuwa pale Ukraine pakageuka kuwa ni makaburi ya silaha hizi za watu wa magharibi au NATO, kwa sababu NATO waliingia pale katika kumsaidia Volodymyr Zelensky, lakini matokeo yake yamekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo sasa hii kauli inakuja ya huyu rais wa Czech ambaye taifa lake ni memba wa NATO, ni mwanachama wa NATO, inakuja na kumwambia Zelensky kuwa inabidi akubaliane na matokeo the way yalivyo, kwa sababu asipokubaliana hata hiki alichonacho kidogo ataendelea kukipoteza. Lakini Zelensky bado ameendelea kuwa mbishi, bado ameendelea kukaza, bado Zelensky ameendelea kusema hapana, mimi nitaendelea kupigana vita na nina uhakika nitashinda, wakati Vladimir Putin anaendelea kusonga mbele. Zelensky yeye huku anajitapa tu kuwa mimi hivi vita nitashinda, na Putin majeshi yake yanaendelea kusonga mbele. Kwambia hapa alichukua hayo maeneo ya Konstantinovka, lakini pamoja na eneo linajulikana kama Shevchenko ambako huku alichukua ni kama ekari 40 hivi, eneo ambalo ni la mgodi, na mgodi huu ni madini ya lithium. Madini haya yanatumika kutengeneza nishati safi, yanatumika kutengeneza betri na mambo kadha wa kadha kama hayo, lakini ameshachukua. Alafu usisahau kuwa wakati huu ndio wakati ambapo Marekani yuko kwenye uhitaji mkubwa sana wa madini duniani, ndio maana anayasaka madini kwa hali na mali. Kwa hata hii mikwala ya India, Wewe usimsapoti, usinunue bidhaa kutoka Urusi kwa sababu namsapoti huyu kuua watu. Oh, wewe Putin nakupa siku 50, mara nakupa siku 10, mara tarehe 8 mwezi wa 8 ndio mwisho. Hii yote ni kwa sababu Putin anataka madini ya Ukraine. Sasa yeye huyu no, sorry, not Putin, nani, Trump, sorry. Trump anataka madini ya Ukraine pamoja na Marekani. Sasa ukumbuke yeye Putin pale anaingia na kuchukua na kuteka hayo maeneo na wao wameshindwa. Ndio maana sasa unaona Trump anachokifanya ni kusema nitaongeza ushuru na mambo kadha wa kadha kama hayo. Okay, vita vinaishaje nchini Ukraine? Kumaliza vita ni rahisi sana. Maana yake wanatakiwa watambue majimbo ambayo yako mikononi mwa Urusi, wayache mikononi mwa Urusi, jambo ambalo Ukraine pamoja na watu wa magharibi hawataki kukubaliana nalo. Na ndio maana unaona watu wa magharibi wakasema Ukraine ikishachukuliwa, ikimalizika, yani Putin akimaliza kuichukua Ukraine ataanza kuja kwenye mataifa yetu Ulaya aje ayachukue, jambo ambalo ni uongo kabisa, jambo ambalo sio kweli. Putin hajasema hivyo. No, ni kwa sababu ya Warusi waliokuwa wako pale au wa Ukraine niseme, wanaongea Kirusi pale, wakawa wananyanyasika sana sana na serikali ya Volodymyr Zelensky. Ila kasoro tu kwa sababu vyombo vikubwa vya habari vimejikita kutoa habari ama kutangaza habari, na habari hii iko upande zaidi wa Ukraine, ni kama inapendelea zaidi upande wa Ukraine. Ndio maana watu hawaelewi migogoro hii ikoje ikoje, lakini ni migogoro pia ya kihistoria kwa maeneo ambayo Putin anayataka, Urusi anayataka ni maeneo yake, kwa sababu ya historia. Ukijaribu kufuatilia inaelezea hivyo. Sasa kama Israeli inasaidiwa na Israeli hii inakuja na kusema kuwa sisi mipaka yetu imeandikwa kabisa katika Biblia. Kumbuka hizi ni stori za miaka 3000 nyuma iliyopita. Hakuna mtu hata mmoja alikuwepo. Miaka 3000 nyuma iliyopita hakuna mtu hata mmoja alikuwepo ambaye yuko leo hii. Wanasema kwenye Biblia na kwenye vitabu vyetu sisi, ukijaribu kuangalia hapa mpaka huu umeenda mpaka hii Gaza yote ilikuwa ya kwetu. Ukienda sijui huku upande wa vilima vya Golani huku kulikuwa kwa kwetu. Ndio maana tunaingia kupiga. Na Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani wanaisupport Israeli kuwa kweli wamekuja, wamerudi, wanakuja kuchukua maeneo yao. Sasa how comes ambapo Vladimir Putin au Urusi ikisema nataka kurudisha maeneo yangu, wanakataa, wanasema hapana, maeneo haya sio ya kwao. Kama mmeweza kutambua stori zile za miaka 3000 kuwa Myahudi pale maeneo yale ni ya kwake na mnamsupport ili apate maeneo yake, how comes kwa Urusi hamtaki kutambua wakati Urusi ni juzi tu? Ni juzi yani tupo, kwa sababu umoja wa Kisoviet umevunjika lini? Si mwaka 1991, wengi wetu tupo. Umeona? Na huyu Putin naye yupo, maana huyu alikuwa jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki miaka ya 1970 na 80 na huku kuja huku ipo na inajulikana kweli haya maeneo yalikuwa ni eneo mojawapo la umoja wa Kisoviet, lakini waliondoka kwa sababu ya ushawishi wa Marekani. Iko hivyo. Sasa kama hiyo mtu anataka kuchukua maeneo yake, kwa nini mnamzuia wakati upande wa pili mnaruhusu? Yani sijui kama unanielewa. Wamemruhusu Myahudi aendelee, yani wamempa uhalali wa kuendelea kunyonga watu, kuua watu ili achukue maeneo yake, kwa sababu ameclaim kuwa haya maeneo mimi ni ya kwangu kutokana na historia ya Biblia namna ilivyo na vitabu vyao, maana wana vitabu vingi kule. Kuna hiyo Talmudi, umeona kuna Jewish Talmud, lakini kuna Mikra pia kule, umeona wameendelea Tanaki hiyo, wameendelea wasema, unaona kutokana na vitabu vyetu sisi eneo letu mpaka wetu ni mpaka huku. Ndio maana unaona wao wanaita Great Israel, ambayo sasa ni lazima wachukue hiyo Gaza na nini, na Umoja wa Ulaya na Marekani wanaisupport Israel. Kwa nini msisapoti Urusi wakati nataka kuchukua maeneo yao? Ndio unafiki mahali unapokuwa wa watu wa magharibi, sio wa kuaminika hata kidogo, sio wa kuaminika. Ajenda zao ziko tofauti kabisa. Ndio maana Urusi hajataka kuwapa nafasi. Ndio maana Urusi amekuwa na mpango mkakati wa kupigana vita kwa muda mrefu zaidi.
Maana sasa tunaenda mwaka wa 4 huu, na watu wengine wakawa wanasema Urusi kama angekuwa taifa kubwa vita angekuwa amemaliza mara moja. Angemaliza mara moja wangemvamia. Kumbuka anapigana vita na akili kichwani. Angemaliza mara moja vile vita, wangerudi wao kumvamia, wangesema hii sio sawa kwa sababu sijui sheria za Umoja wa Mataifa. Ndo maana alienda pale kama operation, huku akiwamega nguvu pole pole, akiwapunguza nguvu pole pole, na katika hilo amefanikiwa. Kwa hiyo ndio maana sasa NATO wanakuja kumwambia Zelensky, inabidi ndugu yetu Zelensky ulinde kile ulichonacho sasa, kwa sababu tukisema tuendelee na hivi na huu muziki ni muziki mnene huu. Kwa hiyo ndio maana wamefikia mahali pa kumwambia hivyo. Ndugu zanguni, ndivyo mambo yanavyoenda. Asanteni sana na washukuru.